Na kadhalika na kadhalika. Sasa RUJAT ni Rural Journalists Association of Tanzania. Na rural journalism, watu wengine walikuwa wananitania, hata rais amewahi kusema pale Dar es Salaam kwamba huyu Meena chama cha waandishi wa habari za vijijini afu yeye anaishi mjini. Siku moja nimtania Doto Biteko, naibu waziri, nikamwambia wewe unakaaga migodini kwa sababu wewe ni waziri wa nishati, unakaaga kule Mtera. Tunaposema rural journalism maana ni kwamba tuna concept ya newsroom zetu kwa accommodate rural reportage, kwamba yani tukiwa pale Dar es Salaam akisema rais akisema nani, shughuli imeisha, lakini kuna habari nyingi zinatoka nje hazipati nafasi katika vyombo vya habari, si ndio? Now ile Dar es Salaam to be center of news imeshapitwa na wakati. Sasa hivi everywhere we are is a center of news. Hapa Arusha ni center of news, Mwanza, Mbeya, Morogoro, Katavi, kila mahali ni center of news. Na pale badala ya kuangalia mkuu wa mkoa akasema nini kila wakati, ni vizuri tukareflect pia watu huko pembeni wanasemaje, na kutafuta response kutoka kwa watawala ambao wamepewa mamlaka. Ndio sisi ndio concept ya rural reporting, kwamba tunajaribu connect wale watu ambao ni marginalized katika kupata information iweze kupata sura pana katika jamii au views zao zikawa zikasikilizwa. Ni ile concept ya media to be voice of the voiceless. Mnajua maana yake? Voice of the voiceless sio kwamba wale hawana sauti kwa maana hawazungumzi, ni kwamba sauti zao zinaishia barabarani. Hao wanaweza wakasema yakaishia huko huko, nani anajali? Lakini kukiwa kuna watu wanabeba ajenda zao zikafika, wanaweza wakapata response nzuri na mwishoni mwa siku majibu yao yakapatikana. Sasa watangulizi wangu wote wamezungumzia habari ya AI na utaalamu wake na nini. Yaani wameset scenario ya AI inapaswa ifanye nini. Sasa hayo yote yakishafanyika walioyasema, kwa sababu ngoja niwaambieni, iko hivi, AI ni kitu kipi? Yaani kinatukimbiza. Nilikuwa namwambia Maxence Melo, mkurugenzi wa Jamii Forums, ambaye sasa Jamii Afrika sasa, nililaunch juzi, kwamba tunatumia AI lakini hatuna policy yote. Yeye ni mtu wa media, akaniambia bwana, policy za nini? Mkishatafuta policy mnatafuta kufungiwa, mnatafuta kudhibitiwa. Lakini tunaposema policy hatuzungumzii kudhibitiwa, tunazungumzia angalau mwongozo utakaotusaidia hata sisi tunapokuwa tunafundishana, tunaelekezana. Yaani sisi hapa saa hizi tunaingia kwenye mitandao huko, tunasoma, tunasoma, tunachuja wenyewe, tunasoma hiki kinafaa kuambia wenzetu, lakini policy hatuna. Sasa tutakapokuwa na policy, tukawa na mwelekeo mzuri, tukajua tunaambia nini, nani afahamu nini, tunaweza tukapanga mipango mizuri ya kusaidiana. Sawa eh? Watu mko kwenye vyuo, Dr. Doto, unazungumza zungumza AI kwa wanafunzi wako, let's say, lakini kwenye curriculum yenu hamna, si unajua eh? Au mli capture zamani, hamkuwahi. Wakati mnajibu maswali mtanisaidia nani, Mike. Ukiwa naandika email zangu, kwa mfano nafanya reply to all wale walionitumia email, naandika Mike, yenyewe inaipa kabisa jina mushi@gmail.com, sawa eh? Ile ni nini? Ndio AI au sio? Utatusaidia baadaye. Maana hivi vitu ukiwa unaandika kwenye simu yako, unaandika neno, unaweza ukaseti simu yako ikawa inatangulia kukupa majawabu. Kwa mfano unataka kuandika girl, ikakuandikia girl. Au ukiwa unajibu email, mtu amekuandikia email, unamwambia this is well, kama hujamaliza anakuambia received, I will respond. Yaani inakupa majibu. Ile ni IA au ni AI au ni nini? Sasa unajua hivi vitu inawezekana sisi tunazungumzia AI, tunaona ni kitu kipya sana, lakini in real sense tumeanza kuvitumia zamani kabla ya wakati huo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasaidiana katika kuelekezana, lazima tuanzie hapo kwamba hii kitu tumekuwa nayo, kwa sababu inapokuja mpya sana inatutisha, wakati sisi tumeishi nayo. Kwamba sasa tunapokuwa tunaelekezana na wale mnaofundisha vyuoni au tunapokuwa tunaandika newsroom, ukachukua story yako ukaweka kwenye chat GPT ikakupa story yako nzuri. Tunachozungumza kwamba unabidi ui-own, ucustomize iwe ya kwako. Yaani sasa ukae sasa uisome. Usome pale ulipoandika, ilipokuandikia vibaya urekebishe, ilipoandika neno la Kijerumani weke la Kiswahili, vitu kama hivyo. Swali ni je, na atanisaidia sana, mna muda wa kusoma hizo text ambazo mnakuwa mmezigenerate kwenye AI, hata kama ni ChatGPT ama ile inaitwa DeepSeek Ya Kichina. Tuna muda, kwa sababu changamoto inakuja hapo kwamba unaitumia hiyo. Tupunguzie ChatGPT ambayo sasa ndio ya kwetu angalau angalau angalau. Achana matumizi mengine. Je, tuna muda? Tunajiuliza sisi hapa tulipo, tuna muda wa kusoma? Una generate. Wanafunzi mko hapa eh? Mnaambiwa mwandike nini mnaita zile assignment, maneno sijui walimu wanaambiaga maneno mangapi? Double space si ndio eh? Kwenye nini Times New Roman eh? Mnaambiwa maandika maneno 200 au 300 au 500. Yamekuja 500. Una muda wa kuyasoma ukapata kile ambacho unataka au unayapeleka hivyo hivyo? Na je, mwalimu ana muda wa kusoma au naye anaweka kwenye ChatGPT ili kuangalia kama imefanya vizuri? Garbage in? Ndio. Kwa hiyo hapo ndio changamoto. Hii kitu sio mbaya, ni nzuri, lakini je, tunapoitumia. Na hiyo sasa itupeleke kwa sisi tuko hapa mjini, tuko hapa Grand Melia, taa nyingi sana nini, tunaonana vizuri. Tukitoka pale nje kuna chai. Sasa kuna zile nyakati ambazo tunakula kule, tunakuwa kule kwetu ambako tumekaa sasa, tuko sisi waandishi wa habari tuko newsroom. Huko ni wewe pale Dar es Salaam, mvua imenyesha sana siku hiyo, unatakiwa upate story kutoka Morogoro. Mwandishi wa habari ndio anatakiwa atumie hiyo application apate, ama ndio umesha automate newsroom yake iko katika mtindo. Tunaweza ku accommodate hao reporters yuko nje nao wakawa certain parcel ya hiyo system. Katika mazingira ambayo siku moja nilikuwa Mwananchi pale, nilikuwa mhariri Mwananchi kabla hawajanifukuza, usicheke, kawaida tu, nikawa namsikia mhariri mwenzangu anaongea na mwandishi wa habari yuko Morogoro, anamwambia hivi, wewe I see hapo Kilosa hapo kumetokea ajali, hebu kimbia mara moja ukapate picha na utuandikie story. Hapo Kilosa wanasema ni eneo la Kilosa hapo, sijui neno gani, ngoja nitafutie nitakwambia. Hebu jiandae. Alipomaliza kukata simu nikamuuliza, umewahi kufika Morogoro? Umewahi kufika Kilosa? Unajua kutoka Morogoro mpaka Kilosa kuna umbali gani? Unajua utaratibu wa magari kwenda Kilosa na kwenda asubuhi hadi au anakwenda jioni, usafiri wake ukoje? Unajua barabara zinazotumika kwenda Kilosa? Unajua kuna barabara inakwenda mpaka Dumila, unaibidi uingie pale upite Msowero, Ilonga ndio uingie Kilosa, au unapita barabara ya Mkata uingie Kimamba uitafute Windini. Je, ni eneo gani la Kilosa? Ni Mikumi? Ni Vidunda? Ni wapi? Katika mazingira hayo ambayo sisi wenyewe hata hiyo maeneo tunayofanya kazi hatuyafahamu, tuna changamoto kubwa sana. Sasa sawa, tatu zote hizo zikifika tatu, ukiniambia nitoke na Goma mpaka uje ninyanyue hapa, inabidi muite Mike Mushi anibebe. Katika mazingira hayo sasa, hapa walikuwa wameandika kitu kinasema hivi, the question, how can AI driven mobile application be designed to cater to the needs of rural journalists who may have limited resources to connectivity? Yaani anazungumzia habari sasa wanaangalia hapa, hawa wanauliza swali la kutengeneza nini? App. May I ask you a question? Katika mazingira haya tunatengeneza app kwa watu wa vijijini, sisi wa mjini hatujui chochote. Lakini kama tunatengeneza app lazima tuzingatie mazingira ya vijijini ambako wakati mwingine hakuna internet, ni shida, si ndio? Kutoka hapa hata katika maeneo fulani fulani, hata leo nilikuwa naangalia bunge asubuhi, connectivity data ni ngumu. Sasa kutengeneza mobile ambayo nani app ambayo inaweza ika-accommodate hayo mazingira ya udhaifu wa connection hasa kwenye mtandao. Wakati mnazungumzia 5G, kuna watu nimeona wanatumia 2G, si ndio eh? Maeneo mengine wanatumia 2G. Vodacom wakinunua mitambo mipya wakiweka Dar es Salaam, Dodoma na wapi, ile ya zamani wanasogeza ndani huko. Yaani ile iliyochakaa ndio kama ile mabasi ya Abudi yaliyochakaa inapelekwa wilayani. Haya mapya yanakaa mjini kwa sababu hao wa mjini wanapaswa wakae kwenye basi mazuri, wa vijijini wakae kwenye yaliyochakaa. Sijamsema Abudi, nimetoa mfano tu. Umeona eh? Sasa katika mazingira hayo lazima tuzingatie hiyo. Lazima tuzingatie mazingira ambayo hayana umeme. Kwamba hii REA sawa ipo, lakini sio kila mahali. Kama ni mobile lazima hiyo kitu iwe ina uwezo wa kutumia power kidogo. Lazima tuzingatie habari ya space. Lazima tuzingatie habari ya space kwamba hii nini mnaita hiyo app mtakayoitengeneza iwe ina uwezo wa kubeba vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini katika space ndogo. Lakini iwe na uwezo Hata automatically ku downsize hizo nini? Hizo data zinazoingia, iwe picha, iwe sauti, iwe ni maandishi, iwe nini. Iwe na uwezo wa kufanya conversion. Kwa mfano, iwe na uwezo kwamba ukiongea akimfanyia mtu interview, iwe akitaka text aipate, iweze kuandika. So mnafahamu kuna Google inaitwa nini? Voice whatever. Na anajua kwamba kuna wakati ukizungumza kwenye Google kuna application inakuandikia maandishi. Mnafahamu? Tukimwacha Sami na wengine, mnafahamu? Maana kuna watu hapa wanasemaga ndio tu alafu lazima muangalie. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuna usai storage. Kuna la mwisho. Wewe umenipa dakika moja, sema la mwisho. Matatu ya mwisho. Energy efficiency. Nimesema habari ya power connectivity. Kwa lazima hiyo app iwe ina uwezo wa kusave power. Hata kwenye simu zetu kuna mahali unaweza ukaweka katika mahali ambapo ni save power ama kusave data. Kwa sababu uwezo wake kama hakuna umeme, obviously ikifika umeme hamna, shughuli inakuwa imefanyaje? Imeisha. Iwe kiswaswadu fulani hivi lakini ambacho kina uwezo wa kufanya vitu ambavyo vinafanywa na smartphone. Sio, umenielewa eh? Kiswaswadu unasafiri nacho kutoka Mwanza mpaka Dar, unalala unaamka asubuhi bado kina akijazima. Unaweza ukapiga simu ukatuma nini? SMS. Kama kinaweza kufanya shughuli nyingine SMS. Na hii inawezekana. Kampuni za simu kuna wakati zinatumia data ambazo zingepaswa kutumika kwenye smartphone kwenye zile nani. Kwa mfano nimeona ukiwa unafanya installation ya internet wanakutumia hata kama unazipata, hata kama huna nini, hata kama hauko connected. Si ndio eh? Am I right? Mimi juzi nilipoteza simu. Nilikuwa najaribu kurudisha internet kwenye simu yangu. Nikapata message, hata sija message inaniambia kwamba unatakiwa u accept nini? Settings, si ndio eh? Zinakuja. Kama inawezekana basi kuna jinsi ambayo tunaweza kuwa na app ambayo inaweza ikatumika katika mazingira ambayo yana connectivity ndogo ya data na connectivity ndogo pia ya umeme, na watu wakaendelea kufanya kazi. Vinginevyo tutajikuta tuna nchi mbili ndani ya nchi moja au nchi tano ndani ya nchi moja in the name of AI tutapoanza kuitumia ndani ya vyombo vya habari au kwa ajili ya kufanya kazi za kihabari katika nchi yetu. Asalamu alaykum.
Hey, uliweka.
Toa.
Haya, tuwapashie wote wote wanne. Haya, subirini kwanza.
Wanaume wanne.
Alafu mimi hiyo nilikuwa sijaiona kwanza.
Wewe huwezi kuona kwa sababu ni mwanamke. Unatupenda.
Haya, nani anatuongoza? Pasha au niwaongoze mwenyewe? Unaweza ukavolunteer eh? Yoyote yule.
Okay, on the count of three we clap.
Okay.
Tunapasha. Moja. Tunapiga matatu, sawa?
Therefore,